Ndugu viongozi na ndugu wananchi, moja ya athari kubwa iliyosababisha mzunguko wa fedha kupungua katika uchumi ni sakata la kampuni ya Masterlife. Kampuni hii ilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 38.7 kutoka kwa wananchi wapatao 10,317, wengi wao wakiwa ni wananchi maskini. Idadi hii ya watu na kiwango hicho cha fedha ni kikubwa mno kwa watu maskini na kimepelekea kundi kubwa hili la wananchi kupata matatizo makubwa ya kiuchumi. Serikali imefanya uamuzi wa kuwalipa wananchi hawa amana walizoziweka baada ya kufanya uhakiki. Narudia tena, serikali imefanya uamuzi wa kuwalipa wananchi walioweka hizi fedha baada ya kufanya uhakiki. Lengo ni kuwasaidia wahanga hawa ambao maisha yao yameathirika sana na tatizo hili la kitapeli. Serikali itaendelea kukamata mali za kampuni na za wakurugenzi wa kampuni hii ili kufidia fedha zitakazotolewa na serikali. Hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 6.7 kimepatikana kutoka kwenye akaunti zao. Ndugu zangu, nimekutana na wahanga wa Masterlife. Wengi wao ni wananchi maskini, na wengi wao naweza kusema walio wengi zaidi wako katika mkoa wa Kaskazini. Maisha yao yameharibika kabisa. Nimeamua kubeba dhima hii ili kuwaondolea usumbufu wa maisha wanaopata.
Sisi kama wahanga wa Masterlife tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona umuhimu wa kulizungumza suala letu la kurejeshewa haki zetu mbele ya hadhara kubwa ya namna ile ambayo kwamba sote tulishuhudia katika vyombo vya habari. Hadhara hiyo ilijaa watu mashuhuri na kubeba dhima yeye Mheshimiwa Rais ya dhati na nia thabiti yenye mapenzi na huruma kwetu juu ya serikali yake kuahidi kurejesha amana zetu ambazo kwamba tuliwekeza sisi katika kampuni ya Masterlife. Jambo hili alilofanya Rais linaonesha mapenzi na huruma kubwa kwa wananchi wake, na hii inatufanya kutuingiza katika matumaini makubwa juu yake katika kipindi chote cha uongozi wake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na amsimamie katika kila hali insha Allah. Ndugu waandishi, katika hotuba yake Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi ameonesha hisia za wazi wazi kwa kile kinachotuumiza sisi wahanga wa Masterlife, jinsi tunavyoingia katika kuteseka katika kipindi hiki cha mkwamo wa fedha zetu, kwa kuwa tuko katika hali ya maisha magumu ya dhiki yanayotupitisha katika hali iliyokuwa tete kabisa. Tunashukuru sana kwa kulitambua hili Mheshimiwa Rais na kuweka ahadi mbele ya hadhira ya umma kulitatua kwa wahanga hao kurejeshewa amana zao na serikali. Ndugu waandishi, pamoja na hayo yote, tunachukua fursa hii kumuomba tena kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi kulitekeleza hili kwa haraka bila hata ya kuchukua muda tena kutoka baada ya kuahidi ahadi yake hiyo mbele ya hadhira.